Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa jengo hili ulianza tarehe 30 mwezi wa 8 2023 baada ya kupokea fedha kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI na ulikamilika tarehe 15 mwezi wa 3 2024. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa awamu ya kwanza tuliweza kupokea fedha kiasi cha shilingi milioni 117,143,000 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Lakini awamu ya pili tuliweza kupokea fedha kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya ununuzi wa samani ikiwemo meza, viti, kompyuta, television na kabati. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa awamu ya tatu tuliweza kupokea fedha shilingi milioni 41,230,000. Hii ni kwa ajili ya ukamilishaji wa walkway kwa maana ya njia matoleo ya kupitia kwa ajili ya ununuzi wa tenki la maji, lakini pia kwa ajili ya maboresho ya chumba cha watoto cha kupumzikia. Nashukuru sana kwa maana ya wadau wetu, ofisi ya mkurugenzi mtendaji. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Finland kupitia shirika la UNFPA kwa ufadhili wa ujenzi wa kituo hiki pamoja na manunuzi ya samani mbalimbali za ofisini, kwani kituo kimekuwa cha manufaa kwa wahanga na wanusurika wa ukatili wa kijinsia pamoja na makundi maalum wanaofikia kupata huduma ya kuistawi.
Kujadili, lakini ofisi ya Rais TAMISEMI tunashukuru sana na kwa mtufikishie salamu zetu huko. Wizara ya Afya tunashukuru sana. Mkurugenzi, katibu tawala wa mkoa nakushukuru sana kwa kazi ambayo umefanya for coordination of this place here, na katibu tawala wa wilaya. Lakini tunawashukuru wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine mmetuwezesha kuwezesha kituo kukamilika. Kitunzwe na mazingira haya yatunzwe zaidi. Tunategemea miti ioteshwe na maua, tuone kwamba kituo hiki mtu akija anaona mahali pazuri pa kupata matibabu.
Jina langu ni Jessica Antoni Salamba, ni mtu mwenye ulemavu na ni katibu wa shirikisho la watu wenye ulemavu wilaya ya Kishapu. Kwanza tunawashukuru shirika hili kuleta hapa kutujengea jengo hili, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tuna changamoto kidogo kulingana na mazingira ya huku ni mbali kidogo kijiografia kufika mahali husika. Kwa hivyo kujengwa kwa shirika hili tunashukuru, inatuwezesha kuwa karibu kwa ajili ya kutoa taarifa. Lakini pia kuna mazingira kwa ajili ya watu wenye ulemavu kutembea umbali mrefu, na kuna mazingira pia ya kiafya kwamba kutoa taarifa kwa muda wa kirahisi zaidi. Kwa mfano kama tukio linatokea linahitaji baada ya masaa fulani linakuwa limekwisha. Kwa hiyo kwa kuwa ni maeneo ya karibu inarahisisha kusaidia kupatikana kwa taarifa sahihi. Lakini pia tunashukuru kwa kusaidia pia kuhakikisha tumepunguza ukatili maeneo ya mbalimbali, licha ya kwamba jengo hili tu kuna ukatili mwingine ambao tunaweza tukatoa hamasa tu maeneo ya mazingira ya wilaya hii. Kwa hiyo tunapotoa hamasa inasaidia kupunguza ukatili huo, na tunawashukuru tu kwa kuwa wamejitokeza na kuweza kutusaidia kwa hali hii.
Kwa jina mimi naitwa John Edi, ni mkufunzi na mnufaika wa mradi huu wa Chaguo Langu Haki Yangu kupitia shirika la HelpAge Tanzania. Kimsingi uwepo wa kituo cha huduma jumuishi ni sehemu ya faragha kwa manusura wa ukatili, sehemu ambapo wanasikilizwa, sehemu yenye usiri na sehemu ambapo wanapata ile tiba ya kisaikolojia. Kwa upande wa swali lako, wanaume itawasaidia vipi? Mwanaume kiasili hapendi kufunguka. Mwanaume kiasili hapendi kuweka mambo yake hadharani, hasa nyakati hizi za ukatili. Kwa hiyo uwepo wa kituo hiki ambacho kinagubikwa na usiri, kinagubikwa na faraja, itawapa sasa fursa wanaume kuja kuzungumza na watawasikilizwa na watu wa kariba yao, kwamba wahudumu hawa wanaenda kijinsi, wa kiume atawasikiliza wanaume. Kwa hiyo kwanza kuwepo wahudumu wa namna hiyo wa kiume, pili kuwepo mazingira ya usiri, kutatengeneza mazingira sasa ya mwanaume kuja na kufunguka, kwa sababu ukatili unatuathiri watu wote, na wanaume pia ni wahanga wa vitendo vya ukatili kama vipigo, hata wakati mwingine kunyimwa haki zao za ndoa. Kwa hiyo kusema amenyimwa haki ya ndoa hadharani inakuwa ngumu, lakini uwepo wa kituo hiki cha huduma jumuishi Itakuwa ni rahisi kwa sababu atasikilizwa katika mazingira ambayo ni ya usiri.
Kwa majina yangu naitwa Tede Elkana, ni mnufaika wa mradi huu. Kujengwa kwa kituo hiki kutawasaidia wale mabinti walio vijijini kuweza kuwawezesha kuleta changamoto zao na kuweza kutatuliwa. Changamoto ambazo zilikuwa zinawakumba mabinti walioko vijijini na walikuwa wanashindwa kuripoti ni ndoa za utotoni, mimba za utotoni, pia ukatili wa kijinsia. Wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wasiogope, waweze kukaribia katika kituo hiki, waweze kueleza changamoto wanazozipata ili waweze kusaidiwa na kutatuliwa changamoto zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.